Kwa mujibu wa dini kuu zote mbili, Uislamu pamoja na Ukristo, zimeeleza juu ya ujio wa kiumbe hatari zaidi duniani ambaye anafahamika kwa jina la Masihi Dajjal. Dajjal atakuja duniani ikiwa dunia inaelekea kufika mwisho, na tena atajiita yeye ni Mungu. Atakuwa na uwezo mkubwa kweli kweli wa kuweza kuzunguka dunia nzima. Inaaminika kuwa Yesu Kristo, kwa Waislamu muita Nabii Isa, ataweza kurejea duniani. Ndicho kipindi ambacho Dajjal akiwa duniani, yeye Yesu Kristo ama Nabii Isa ataweza kurejea duniani kwa ajili ya kumwangamiza. Kiumbe huyu ni nani? Atakuja duniani kwa dhumuni gani? Na atakuwa ana nguvu kiasi gani? Twende sote tuweze kuiangaza historia hii. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kuweza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Masihi Dajjal atakuwa na uwezo wa kuzunguka dunia nzima, na tena katika vitabu mbalimbali vya dini vinasema kuwa hakuna nabii ambaye aliwahi kupita katika umma wake bila kuwakumbusha waumini wake ya kwamba Masihi Dajjal ataweza kuwasili duniani inapokaribia kufika mwisho wa dunia. Dhumuni lake kuu kiumbe huyo akiweza kuwasili duniani itakuwa ni kuweza kuwapima watu imani. Sifa zake zinatisha kweli kweli, kwa sababu atakuwa ni kijeba na tena atakuwa ni mfupi, amejaza kweli kweli. Na kitu kingine, atakuwa ana jicho moja huku jicho lake la kulia likiwa lina chongo. Atakuja katika zama za mwisho ambapo inaaminika kuwa atakuwepo Mahdi ambaye ndiye kiongozi atakayekuja zama za mwisho. Masihi Dajjal ataweza kupewa uwezo na Mwenyezi Mungu wa kuweza kuwafufua watu, kwa sababu yeye anataka kuwaaminisha watu kuwa yeye ndiyo Mungu. Na watu wengi swali ambalo watakuwa wakimuuliza Masihi Dajjal, kama yeye ni Mungu anaweza kuwafufua ndugu zao ambao wanawapenda. Masihi Dajjal ataweza kuwafufua ndugu zao. Kwa hivyo wale watu ambao wataamini ya kwamba Masihi Dajjal ni Mungu, basi atachukua muhuri wake na kuwagonga katika paji la uso na kuwasajili katika chama chake ambacho kitakuwa kimejaa Wayahudi, na msafara wake utakuwa umeongozana na Wayahudi wengi kweli kweli. Lakini kwa wale watu ambao watagoma kuamini ya kwamba Masihi Dajjal yeye sio Mungu, basi Masihi kwa mfano atachukua jiko lenye moto kweli kweli, na kisha atabandika sufuria la moto, atamimina mafuta ambayo yatakuwa yamechemka kweli kweli, na kisha atamchukua mtu mmoja wa kwanza ambaye atakuwa wa mfano, anabishana naye, anakataa kuwa yeye sio Mungu, kisha atamdumbukiza katika sufuria lenye mafuta ya moto. Mtu huyu atapogoma huku analia, atakaangwa akiwa mzima mzima. Kwa wale watu ambao wamesalia wataulizwa yeye ni Mungu au yeye sio Mungu. Kwa wale watu waoga watakubali ya kwamba yeye ndiyo Mungu na tena atawapiga muhuri. Lakini kwa wale watu ambao watakataa, basi wataweza kuuliwa. Ikumbukwe tu dhumuni lake ni kuja duniani kuweza kuwapima imani. Je, wewe umeweza kuona mfano kama huo? Advertise, mtu anadumbukizwa katika mafuta ya moto, utakuwa katika upande upi? Utakubali yeye ni Mungu au sio Mungu? Niandikie hapo chini ya comment. Tuendelee. Kwa wale ambao watakataa ya kwamba Masihi Dajjal sio Mungu, ndio itakuwa pona pona yao, na tena watakuwa wamenusulika katika mtego mkubwa wa Mwenyezi Mungu ambao Mwenyezi Mungu anawapima imani zao. Na watu hao ambao watamkataa Masihi Dajjal, bas moja kwa moja ni peponi. Inaripotiwa kuwa katika vitabu mbalimbali vya dini vinasema ya kwamba Masihi Dajjal atakuja duniani, atakaa kwa siku 40, lakini watu siku hizo 40, 10 za kwanza watu wataona kama ni miaka 10, lakini pia 10 za pili watu wataona kama ni miezi 10, na 10 la tatu watu wataona kama ni wiki 10, na 10 za mwisho watu wataona kama ni siku za kawaida. Na baada ya kuweza kumaliza siku zake 40, basi Nabii Isa na Wakristo humuita Yesu Kristo ataweza kurejea duniani. Ndicho kipindi ambacho atakuja kuweza kumwangamiza kiumbe huyu, na kisha akishaweza kumwangamiza kiumbe huyu atakaa kwa miaka 40, na baadaye Yesu Kristo ataweza kusambaratika ama ataweza kupoteza maisha, na hapo ndio utakuwa ni mwisho wa dunia. Hakika hiyo siku itakuwa ni pata shika, nguo kuchanika, baada ya kiumbe huyu hatari zaidi duniani Masihi Dajjal, ambaye inaripotiwa kuwa atawasili duniani. Hii ni Best TV. Jina langu naitwa Mbwile Musa.